Mambo ni mazuri kabisa, episodi ya 26. Anaitwa Fundi Yesaya.
Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi, mtokifika.
Basi hao ni wataalamu wa kupaua mapaa ya kisasa zaidi. Yeye pamoja na timu yake wanasema kwamba wanatosha kabisa kwenye nyumba yako. Umeona mambo haya? Vijana safi kabisa, watanashati ambao wamebobea kwenye kazi za kupaua nyumba.
Yote yatajibiwa.
Ukiona mjengo wako basi iwe ni vipi, basi wako vizuri sana. Ni surprise ya Singida pamoja na mikoa yote kwa ujumla ndani ya TZ. Wana wataalamu wa kupaua majumba, au sio? Wanapaua kila kitu, ili mradi tu kupaua, au sio? Wako vizuri. Sasa sio unampa fundi anakupaulia nyumba yako kama banda la kuku, hapana. Huyu jamaa yuko vizuri sana kwa staili yote ile ambayo utakayoitaka. Kwanza ni washauri, wakiangalia tu nyumba yako wanaweza kukuambia kwamba paa la staili basi linafaa. Hebu mpigie namba za simu hizi hapa. Na pia hiyo ndio namba yake ya WhatsApp, Facebook pale unaandika Fundi Yesaya, basi unaweza kumpigia simu akakupa ushauri. Kazi zake ni up to date kwa sababu ni kazi ambazo ni za uaminifu. Huyu ni mtu wa Mungu sana. Yeye pamoja na timu yake wanatisha zaidi. Wakaribishe kwako leo. Ndio maana yake. 26 hii hapa, karibu.
Yote yatajibiwa. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi, mtokifika tu.
谢谢你。
Mahitaji yote yatajibiwa.
哎呀，我就应该早点来的嘛，错过了多少好戏！
Basi da. Jamaa anasema ni bora ningeliwahi mapema. Kumbuka ni episode ya 26, picha yetu safi. Huyu jamaa anakuja hapa, anashangaa tena msela analala geto kwake. Na kati ya kitu ambacho huyu jamaa hapendi ni usumbufu wa mambo ya kulala. Unajua kuna watu wapendagi lala na mtu kabisa.
韩非，
Yaani anasubiri siku akiwa na mke wake ndo atalala naye.
啥呀？你给我出去！
哎呦，你的
We mjomba, hapa kwako kuna starehe kweli kweli. Unajisikia raha.
舒服了，你给我出！
Toka nje acha mambo ya We jamaa vipi wewe?
这么大一人睡多寂寞。
Unalala kwenye kitanda kikubwa hivi, si ulale huku?
信我你个头啊！
Pumbavu kabisa. Peleka tarabu yako huko nje.
客房在
Rudi huko kwenye guest mahali uko kwa akamwambia
人家
我不要你陪啊！
kuna vyumba vya wageni.
哦，
Anaambia kile chumba ni kichafu bado hakijafanyia usafi.
这么无情吗？
Anaambia usio na roho mbaya hivi.
多年没见了，
Mara tumekaa mgusa hivi. Vipi umenimisi? Ni rafiki yake ulikuaga tangu zamani, kumbuka.
死啊！走走走！
Toka tangu akiwa ni wadogo walikuwa ni marafiki. Yaani kwa hiyo unataka mimi nikalala na chizao zao sio manake. Manake ukinitoa hapa naenda kwa ule demu kule. Basi jamaa akatulia. Mara anaambia ushaanza kuleta tabia zako za kishoga bloody full. Toka hapa wewe. Anamkumbatia kumbatia ovyo.
以我阅女
Yaani kulingana na uzoefu wangu wa mademu niliokuwa nao, nafikiri kwamba Chiza uzao ni msichana mzuri.
早早
Kwani usitoke naye out ukaben mtoto mzuri hivi? Mimi nitakusupport wewe pamoja naye. Acha kuwa na wenge. Jamaa kuongea.
吧，那个上官仪吧，
Kwa hiyo no way. Kwa hiyo usiniambie kwamba unampenda yule Shangu, yule Shangu unampenda wewe.
这么说，经常看到他上课的时候冲你放电，眼睛眨巴眨巴。
Unampenda Shangu? Manake kule darasani kule niliona anapepeta macho paka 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 paka.
课的时候冲你放电，眼睛眨巴眨巴眨巴眨巴眨巴眨巴眨巴。
Ni kukonyeza tu muda wote tu ndo.
阿道呢？
Bado unaongea upumbavu wewe. Unaweza kutoka hapa sasa hivi. Yaani ikiwezekana ukae mbali na mimi kwa sababu acha kunipigia stori za kipuuzi hapa. Jamaa anasema yule demu yule mwingine Shangu. Yaani kule darasani na kuangalia anapepeta macho paka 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 paka. Anakoroma huyu. Dakika mbili anakoroma, dakika mbili analala. Analala vibaya. Na huyu jamaa anamfahamu rafiki yake tangu wakiwa ni wadogo. Sema alikuwa sijui nchi za nje huko ndo kaja. Usiyempenda kaja. Sogea huko pumbavu. Jamaa akagawa kabisa. Maana huyu jamaa ana tabia pia kujamba sana usiku. Huyu binti eti anafurahi kwa sababu mshikaji atakuwa amekula chakula chake.
他竟然真的吃完了。
Yaani mimi siamini kwamba alimaliza ile chakula yote.
讨厌鬼住进来也还蛮 OK 的。
Kwa hiyo yeye alifikiri kwamba huyu jamaa kuja hapa atamsumbua, lakini kumbe ni idea nzuri kwa sababu anamsaidia mambo yanakuwa yako sawa. Kesho
的关系更进一步呢？
binti ya kulala muda wote anamwaza tu mshikaji.
Angalau jamaa style aliyokuwa amelala nayo mwanzoni na sasa hivi jinsi alivyokuwa amegeuka. Maana akiweka mguu hivi anaweza kukaba ukafa, analala vibaya. Kuna watu wanalalaga vibaya automatic. Yaani ukilala naye akilala hivi tena hivi ni shida. Jamaa kaona mbwa huyu kumtoa tu kwenye kitanda kaa chini huko, pumbavu wewe. Nalala hapa kama kobe. Sasa sijui kobe analalaje.
出去，出去，出去，出！
Toka nje, manake imekuwa too much.
凶啊！我
Asubuhi na mapema hivi akamwambia unanisumbua.
你知不知道？你的脚塞我嘴里了。
Yaani muda wote unaingiza miguu yako inanuka kwenye mdomo wangu, shetani mkubwa wewe. Wewe kichwa nguruwe.
啊！
Kwenda. Pumbavu.
欧浩辰，你开门！
Oh, Chen, fungua mlango asubuhi. Ni habari za asubuhi.
哇！
Bado hao wanalalaga sana, kumbuka. Leo sijui ni weekend, mimi nashindwa kujua.
你昨天跟
Kwa hiyo umelala usiku kucha uko chumbani kwa Ochen. Kwa hiyo kwani ulikuwa unataka nilale na wewe? Anaambia kwamba sio hivyo.
欧浩辰最讨厌人家打扰他了，你怎么？
Ochen anachukia mtu anamzingua kumsumbua. Mimi ndio hivi kweli? Akamwambia hujui. Kumbe unasema ni rafiki yake. Mtu amsumbua sumbua anamchukia kweli kweli.
嗯，
Kamata hii.
打扫一下。
Nisaidie kusafisha chumba changu ule. Kwa nini kusaidie wewe ni nani? Maana kuna chumba cha wageni, kuna chumba ambacho Uchalia amezoeaga kwamba tangu akiwa mdogo pia alikuwa analalaga hapa. Anaambia nitakuhadisia mambo mengi sana wakati ulivyokuwa ni wadogo jamaa alivyo. Kwa hiyo utajua siri. Niambie, unaenda kwanza kasafisha kwa chumba hiki huku. Wewe kama unataka kujua siri ya huyu jamaa. Binti akakubali kwa sababu anataka kujua siri ya huyu jamaa akiwa ni mdogo. Anaambia ni wewe? Hakuna rangi utachaona. Na wewe boy wewe, ngoja.
哎，超搞笑！我跟你说啊，欧浩辰，
Mambo ni mazuri, mambo ni ente, mambo ni moto fire. Wakati huku jamaa anakuja kuchungulia kuta da. Huyu jamaa ampigia story. Anaambia huyu jamaa anapiga aje sijui nini, kuna kademu ni karefu, yeye alikuwa ni kafupi shoti. Huyu jamaa kwa mazeti zamani alikuwaga ni msambaa.
哦，那个女生，
Alikuja tu kubadilisha kabila lake akawa Mchina.
你给我闭嘴啊！
Funga mdomo wako, unaongea ujinga sana wewe.
欧浩辰，
干啊！
Hello.
你要吃什么？
She.
去帮你做吧。
Eh?
我要吃泡面。
Unakula nini? Nikupigia chakula cha jana. Akamwambia chakula cha jana sitaki.
是昨晚的那。
Mbona ulikula vyote usiku leo unataka instant noodle?
要吃泡面，你不要勉强人家。
Wesi amesema kwamba anataka hizo tambi. Kwani usimsikilize?
来呀！
Manake binti alikuwa anamwambia mbona cha jana ulikula chote? Huyu jamaa akamwambia wewe sikiliza hicho hicho anachotaka mpikie. Mimi nitakulinda, unachogopa nini? Njoo kwa huku. Hakutaka hiyo mada iendelee kwa sababu jamaa angesema hajala iko chakula. Hii ingeleta tabu sana kwa binti. Unaona kwake pia.
有人问他
Anaendelea kumhadisia akamwambia huyu jamaa kuna kipindi fulani alikuwa amevaa chupi ya rangi akiwa ni mdogo.
为什么要买荧光绿，
Mama anasema kwamba nimevaa hii chupi kwa sababu hii ni rahisi kuona vizuri.
清楚是什么意思？
Yaani kuona vizuri ikiwa inamaanisha kwamba huyu chali kipindi ya mwanzo alikuwa na boa huyu huyu dogo huyu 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 hapo unamuona huyu.
看起来很闷，
Alikuwa kongetishi, kongetishi, kongetishi. Angalia jinsi alivyokuwa kongetishi.
不在意的就把胸肌，知道他左边的
Kongetishi.
喂，电话响了没？
胸肌和右边的胸肌。
Simu inaita unaongea tu ujinga, si upokee mbwa wewe nini?
喂，
Anamchonga jamaa bala. Wewe mijia?
没这个人。
Hakuna mtu kama huyo. Huyo rafiki yangu hakuna mtu kama unamfahamia wapi wewe?
啊
Mijia.
啊！
Twende karaoke.
今天啊，不行啊！
Leo. Ah, si haiwezekani. Huyu jamaa akachukua simu akamwambia tutakuja, tutakuja.
我们去，我迟早找朋友。
Mimi ni rafiki yake na huyu. Rafiki yake na chinza uzao.
来，
Yes, jamani tutakuja. Okay, okay.
干嘛？
Wewe unafanya nini?
我决定啊！
Mbona unanifanyia maamuzi mimi nishasema kwamba siende? Kama marafiki zako wamekualika kwani usiende? Unajua unakuwa zuzu unapokaa ndani tu huku ndani kwa muda mrefu. Unaonaje twende wote kwa pamoja na mshikaji? Anaambia huyu.
好啊。
Basi poa, kama mshikaji anaenda basi inakuwa ni babu kubwa. Tumualike Sahau Chen.
啊，
Watu kama yeye hawezi kwenda.
不会去的。
Huyu jamaa kuna vitu ambavyo yaani hata ukimwalika ni kazi bure. 300% mimi nafahamu huyu jamaa hawezi kwenda.
哎呀，他这种人，
Watu kama hawezi kuimbaga zile karaoke zile, tunafahamu hata kwenye redio kuna vituo kama kituo moja hivi sijui ni East Africa Radio.
不全。
Basi kama una idea kuimba unaenda kuimba pale, unawekewa beat ya mwanamuziki fulani basi unaimba. Hiyo ndio inaitwa karaoke, ndio maana yake. Sasa wenzetu hiyo kuna mahali wanakwenda labda kwenye mgahawa nini? Oh, au sio? Jamaa Hao Chen.
那个，
Miji anatualika twende tukaimbe karaoke wote kwa pamoja.
你要不要一起去？
Uko tayari twende kwa pamoja
唱 K。
kuimba karaoke? Akaambia ndio. Basi jamaa akakubali kwamba ataenda. Sema kweli, mpaka huyo mshikaji anashangaa.
衣服。
Ngoja naenda kwanza, naenda kubadilisha nguo.
你看，
Wewe si umeona ulinihakikishia 300%. Basi hata mimi nime surprise Amazing. Amazing alikuwa ndo kama hivyo. Huyu binti huku ambaye alikuwa akilumbana na mama yake kwa muda ule, maskini Mungu, kwamba kuna mahali anatakiwa kwenda kumpokea sijui binamu yake, lakini happy birthday yake hakuna mtu alikuwa ameiangalia kwamba kesho binamu yako anakuja.
回国接风
Shangazi yako amesema familia nzima twende, kwa hiyo na wewe urudi nyumbani mapema ili twende.
去呢？
Anasema hawa watu wanashindwa kutambua kwamba happy birthday yangu ni lini, hata wataki kuikumbuka, yani mpaka wazazi wake, mamake. Lakini birthday yangu nitaifanya hata nikiwa peke yangu, hamna shida.
所有人都不记得这一天。
Yani maanake kila mtu kasahau kwamba hata mpaka mama yangu anashindwa kujua birthday yangu, lakini bado nita celebrate tu, lazima nitaenda kuicelebrate. Shangua hii happy birthday.
生日快乐！
Alijitakia birthday mwenyewe, kumbe ana ta marafiki nini huku kwenye masuala sin karaoke. Buffalo Soldier, will survive, no woman no cry. Basi kama nao unataka kuimbaimba mjomba, unaweza kwenda pale East Africa tu. Kuna siku basi kipindi kama hiki kinafanyika, inakuwa ni full shangwe sana, si mchezo. Mambo hayo. Wewe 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 kwekwe. Beautiful lady you sound so well, I think you good enough create your own album. Kwamba wanaimba vizuri, nafikiri kwamba itakuwa ni babu kubwa, basi wakatengeneza albamu yao wenyewe kuliko kuimba nyimbo za wengine. Mambo hayo. Hey.
还需要一个？还需要一个吗？
Tabasamu basi wewe. Huyu jamaa ana tabia kumkumbatia kumbatia mshikaji, akamwambia huyu hapa. Huyu tunatakiwa tuwasogeze. Huyu demu watu wanampendaga huyu mshikaji siku zote, lakini huyu mshikaji sijui shoga.
啊，唱我，
Basi nyewe wawili imbeni. Niimbieni ile nyimbo inaitwa Marry Me Now, Marry Me Today.
早早，你要
Zao, vipi unataka kuimba hiyo nyimbo?
你
Au chagua basi.
我不唱。
Mimi siwezi imba.
怎么能不唱歌呢？
Kwa nini huwezi imba alafu uko hapa? Tumekuchagulia nyimbo. Imba nyimbo moja inaitwa Marry Him, Marry Him. Imba hiyo Marry Him, Marry Him ni nyimbo ambayo ni maarufu.
你们唱吧，我去洗手间。
Eh? Marry Him akaambia Marry Me ni Rich Mavoko au ngoja niende chooni.
干嘛啦？
Nyie mnafanya nini, mbona mnamboa?
哎呀，没，
Sasa anatakiwa aimbe tu nyimbo ya Rich Mavoko Marry Me.
自己保证是
Alafu da. Au ni ile ya Diamond nini ni nyimbo?
啊？
Tushindwe kutambua hilo.
了，嗯。
Basi akirudi tunabadilisha hii game. Hakuna tena kuimba, tunacheza ile game ya truth or dare. Yaani ukweli au udhubutu. Umeona mambo haya? Hii ndio tutakalkulate kila kitu mpaka binti uiteke. Unatakiwa uiteke nafsi yake. Wewe si unamtaka huyu jamaa. Alafu kule tena kuna kina Shangua bwana wanakuja spidi. Kwa hiyo wewe demu wewe. Yeye wanachogopa nini? Jamani tusifanye hivyo, akaambia acha mambo ya kiboya. Mkula pilipili maduka 12. Kwa unaumwa tumbo, kazi yako ni kujamba tu, acha mambo yako ajabu, tushapanga plani. Akija tu hapa. Kama ni vipi unaogopa, unatakiwa ushtue. Huyu binti watu wakaogopa kweli. Hasa mshikaji wakati anapotoka huku alikuwa ameenda restroom kwenda sijui kukojoa sijui kufanyaje na shindwa kujua.
这种地，
伤心月亮开口，我变了好多
Alipofika hapa akasikia kuna binti mmoja anaimba.
呢，等一个固执的入
Yuko kwenye chumba 502 ambacho ni VIP. Huyu binti ambaye ni Shaguai.
了，你别担心，
Anapiga karaoke zake mwenyewe kwenye siku yake birthday, hana rafiki, wazazi wake wamesahau siku yake kuzaliwa. Wanamforce tu binti kufuata maelekezi ya shangazi yake ambaye anataka aolewe na mtu ambaye hamtaki.
给你的压力太轻。
Kwa sababu anamfahamu. Aliingia ndio mtu wa kwanza kuwepo kwenye siku ya kuzaliwa kwa binti, lakini jamaa hajui kwamba ni siku yake kuzaliwa bibie.
嗨，
Hai.
正巧
Vipi kama bahati vile uko hapa? Mimi nimekuja hapa na marafiki, wewe uko peke yako? Asema ndio.
一个人啊？
你说呢？
Vipi, kwani unachowaza nini? Niko peke yangu. Alimkaribisha akamleta huko kwenye scene karaoke.
让他们
Sasa usiyempenda kaja. Huyu dada amchukia mwenzake kinyama kondoo.
这是什么？
Mpaka mshikaji akashangaa yule binti ana tabia kupepeta pepeta macho poko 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 kwa mshikaji kule darasani kaja. Piga bonge la mini.
我在外面呢。
Haya. Yaani nimetoka hapo nje nashangaa nagongana na udem, ikabidi nimwalike kwamba tuje tuungane kwa pamoja.
一起。
Haya, warembo jitambulisheni.
大美女啊，怎么不自我介绍一下？你好，宝，
Naitwa Milu, huyu anaitwa Lubao. Tuko na zao zao hapa. Hai.
浩辰的同学上官仪。
Uchen rafiki yangu.
不用接，
Hakuna haja ya kujitambulisha bwana, wote tunasoma shule kwa pamoja, tunafahamiana.
无聊了。
Sisi cha msingi tu kwamba kuimba karaoke imetuboa. Leo tunacheza game nyingine hapa, Truth or Dare. Hiyo game unaweza kushangaa mjomba. Basi jamaa akakubali akasema basi poa. Hiyo game unaweza kushangaa unalazimishiwa mapenzi kwa mtu bila kupenda ukajikuta umefanya. Hasa kadi ya mwisho ni ya kwako.
准备好，一、二，
Karata hizo. Mambo ni mazuri, mambo ni ente. Hasa hiyo game inaochezwa hiyo ndio utajua.
早，你是小
Hapo ndo watu wanakuwa crazy kuhusu habari ya mapenzi. Tunafahamu hii Truth or Dare kwenye picha za Kihindi, za Kikorea, za Kichina, masuala mapenzi mapenzi waga zinakuwepo. Sasa hemu ngoja tuangalie inatupeleka wapi hii 26 hiyo. Sina la ziada mpaka hapo. Namba zangu za simu ni 0678 095458. Tuwe tukaangalia episodi 27 mara moja ya picha yetu tamu. Mwana mambo hayo. Tupige bao. Karibu.
是永恒的起点，